Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Utoe maoni yako kwenye hili swala la mtu kuoa wake wawili, wake watatu, wanne, watano.
Sasa mambo ya ndoa yanafuatana na dini mpendwa. Hata ile taarifa ya ndoa ya serikali unapoandikisha dini gani? Hapa kuwa wake wanne, watano, mmoja nini, mambo ya dini.
Okay.
Hasa wakati mwingine usisemee dini za watu kama zimeruhusu. Ila ukikuta Mkristo kawa wake wawili, hiyo sasa balaa lingine ujue. Wakati anaandikisha taarifa ya ndoa anasema nataka mke mmoja. Hiyo ndio tamaa, ndio maana nimewambia kama ona hata kule kwa dini nyingine sio lazima kuwa mke wake wawili, sio lazima. Nilikuwa na rafiki yangu Sheikh Kipozeo anasema hiyo sio lazima. Kipozeo, Sheikh Kipozeo sio lazima. Ila kama unaweza na uamudu ujue. Hata kwenye dini nyingine uamudu kuwatunza, uamudu mambo ya mahusiano, umudu ujue. Kama uwezi basi baki na mmoja huyo huyo, kuna utaratibu wake, sio lazima. Sasa huku unakuta Mkristo ana wake wawili na yuko kanisani na amepewa cheo. Kwa nini? Ana hela. Anamwimbia baba baba, hakuna cha baba, hela tu. Amependeza na suti yake. Suti sasa, kwani kuna wengine sio wamevaa humo, lakini ana hela. Kwa hiyo ukikuta Mkristo ana wake wawili au kaacha mke anakwenda makanisa mengine anafungia tena ndoa. Kwa hiyo ndio nimesema yule mchungaji mzinzi, yule aliyeolewa mzinzi, na huyu anayeoa mzinzi. Na niwaonye wanawake, mwanamume aliyeacha mke usikubali kuolewa naye kama uko hai duniani. Huyo mahusiano yao siku moja atarudi. Kama ana watoto, watoto watawaunganisha.
Kabisa.
Niwaambie vijana, usitie mimba mtoto watu ukamkimbia, hiyo laana kwenye maisha. Machozi ya mwanamke na mtoto atakulilia. Kwa hiyo wake wawili, wake mmoja inategemea dini. Na unaandikisha kwenye taarifa ya ndoa ile ya serikali, wake wengi, mke mmoja, wake wawili. Mwenyewe umekubali mke mmoja, halafu unatafuta mke mwingine.
Okay.
Ndio tamaa hiyo, huo ndio uzinzi huo, sio sawa. Watu wa kanisani tungesema nao kwa nguvu sana, lakini tunawabembeleza wazazi nao kwa sababu wana njaa, wanapewa hela na ule mtoto aliyeharibu ndoa, hawana la kusema ujue.
Kabisa.
Wazazi wa pande zote mbili wanaharibu ndoa sana. Kijana amekimbia mke, mamake anamkumbatia. Yaani anamharibia maisha bila kujua. Inawezekana mamake naye kakimbia mume huyo. Unaona? Au babake amekimbia mke. Familia za namna hiyo ni ovyo sana ujue. Wala baada ya kumwambia ukweli sio sawa. Wale vijana ni wageni kwenye maisha ya familia. Anaweza kutamani mwanawake wengine, lakini asikimbie mke wake, asiache familia, asikimbie mumewe. Hii ndoa ni ya wameamua wenyewe, wameweka agano la mke mmoja mume mmoja. Ile ya wake wengi kama wameruhusiwa kwenye imani yao, wasonge mbele. We kama una tamaa, badilisha dini. Dini si zipo nyingi.
Kabisa.
Usituletee vurugu kwenye Ukristo huku. Na wachungaji sisi wakati tunawaogopa watu wana hela. Vikao vyetu vya usuru, watu wakishakuwa na hela basi wanaenda kwenye makanisa mengine wanafunga, wanasema haya makanisa ya kihistoria ya Lutheran, Moravian, sijui Anglikana, haya ni makanisa ya kipagani. Ulimuoa mwanamke kwenye kanisa la kipagani, ule ulikuwa uchumba tu. Kwenye makanisa mengine wanafunga, sio wanasoma Biblia gani sio? Yaani watu wengine sio wana Biblia yao sijui. Sisi kwetu mke mmoja mume mmoja.
Inawezekana.
Haya, kwa hiyo ndoa ya wake wengi au mke mmoja inategemea wakati wa mnaandika pale kwenye taarifa ya ndoa umeandikaje na dini gani.
Na dini. Sawa. Baba, mimi natamani kujua hili kiupande wako. Unahisi ni kwa nini vijana wengi kwa sasa hivi wanakimbiwa na wachumba wake ambao wako ndani ya ndoa wanawakimbia? Unahisi sababu kubwa ni nini?
Dunia imebadilika na sababu ziko nyingi. Zamani unachaguliwa mchumba ambaye wazazi wanamfahamu au ndugu. Hata kama ukichagua mwenyewe unamleta nyumbani. Na wazee wana jicho la kuona ujue. Na pia tuna uzoefu.
Kweli.
Sio kwamba wewe ndio unaanza mahusiano au mapenzi. Sisi tumeshapita huko. Hakuna mtu aliyezaliwa kijana, wote mzee, wote tumezaliwa vijana. Watoto tumepita kwenye ujana. Maisha ndio yale yale. Na tofautiana tu na dunia leo kuna vyombo vya habari, mambo ndio yale yale.
Kweli.
Kwa sasa vijana wengi leo wanakutana juu kwa juu ujue. Hawana muda wa kuchunguzana, wanaanza kupendana bila kufahamiana. Ndio dunia leo, wanaonana kwenye Facebook na wapi. Hamfahamu vizuri mtu. Alafu pia dunia imegeuka sasa hizi wanawake wanafanya kazi. Zamani mwanamke alikuwa nyumbani anakusubiriwa katika kila kitu.
Kweli.
Lakini wote leo mnafanya kazi na mnapata hela ujue. Mwenye kumiliki uchumi, mwenye hela ana sauti pia kwenye maisha. Zamani alikuwa anakuangalia wewe tu, hela ya kila kitu wewe. Sasa hizi anayo hela, watu wamesoma, wana PhD wanawake. Kwa hiyo inatakiwa tupate ukombozi wa fikra kwamba hatuoani kwa ajili ya mmoja awe mtumwa kwangu.
Tunaoana tusaidiane kwenye safari ya maisha. Lakini kumbuke mwanamke anakuja nyumbani ni mtunze, hata kama ana hela yake. Siku hizi mara nyingi vijana akishakuwa mwanamke ana kazi anamwachia majukumu yote. Wanatembea wasichana hao wamejipamba vizuri, lakini wanalia machozi ndani. Wameachiwa majukumu yote, anasema si anayo hela yake. Hata kama ana hela yake haachiwi majukumu. Unamtunza bado. Hela ya mwanamke ataileta mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaanza kupendana, hawafahamiani pia. Lakini hawajui kama dunia imebadilika. Zamani unamkuta mwanamke nyumbani, leo wote mnatoka kazini, ujue naye amechoka pia. Mnatafuta maisha, lakini pia wanawake wengi wameachiwa majukumu. Vijana pia hawafanyi kazi wengi. Biblia inaandika katika kila kazi ndogo mna faida. Maneno matupu huleta hasara. Maisha ya ndoa yanatakiwa pia na kipato. Hamwezi kula mume, huwezi kula mume wala huwezi kula mke. Wala hamwezi kula mahusiano. Mtatakiwa mle pia. Hata mahusiano mpaka mshibe ujue. Hazaweza zote upo tu unapiga story tu, hakuna kazi, hakuna kipato. Mwanamke anaona sasa nimekuja kumsaidia huyu, wewe njiondokee mimi. Au nimekuja kutengeneza maisha, maana anapata hofu hata watoto wakizaliwa itakuwaje? Maisha yetu yatakuwaje? Mazungumzo yake hata mkikaa azungumzi maendeleo. Anazungumza kwenda kula bata tu. Sasa hapo mwanamke anamwangalia au mwanamume anamwangalia, sasa huyu hatufiki huyu. Hapa nimekosea ujue. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchunguza mtu, kufuatilia, kumfahamu mtu, familia anayotokea. Wengine wana afya ya akili ujue. Anaweza hata akakudhuru akakuua, unaona. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi vurugu vurugu ziko nyingi, na kwa sababu hawa wanawake sasa hivi wanajua haki zao. Hawa wanaume wanawake wanafanya kazi wakaona tunawaachia mzigo. Hawa wanawake wanamiliki sasa hizi uchumi pia, wana uchumi, wana sauti. Mwanamke akisema naye anamuona kama jeuri. Kwa hiyo ni vizuri, lazima tukubali kwamba tunaoana sasa kusaidiana kwenye safari ya maisha. Sio mmoja awe mtwana. Sisi wote Mungu ametuita kumiliki, ndio anavyoandika kwenye Biblia. Mtamiliki, wote tuliumbwa kumiliki. Lakini mwanamume sio mtawala, mwanamume kiongozi. Sasa ukileta utawala ndio mnakosana. Wewe mwanamume ni kichwa, kichwa kiongozi, kichwa sio mtawala wa mwili, ni kiongozi. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtawala na kiongozi. Kwa hiyo kwenye ndoa ukileta tena utawala, wote tumeumbwa tutawale.
Kabisa.
Ila mmoja awe kiongozi kwenye huko utawala. Tunatawala wote, hata na kiongozi wa nchi. Wote tunatawala kwenye nchi, lakini mmoja kiongozi. Kwa hiyo hapa kuna shida hiyo moja, kutofahamiana. La pili, haraka ya kuoana. Watu wana haraka sana, bado wadogo. Nilisema pale mwanzoni, mdogo tu anataka kuoa. Unaenda wapi? Tengeneza maisha, akili ikomae. Wasichana ukimwona na miaka 21, 22, baadaye ndio akili inafunguka. Anaona kama alikosea, hajachagua mtu anayemtaka. Kwa hiyo mnaanza kukosana ujue. Lakini pia ujue tabia za umri za ndoa. 0 mpaka 10 au 15 tangu mmeoana, tabia za kununa. Maana kila mtu tabia yake imebadilishwa ghafla. Alikuwa anajiamulia mwenyewe, leo hawezi kuamua mwenyewe. Yale mabadiliko ya ghafla yanahitaji mchakato mpaka muelewane, sio dakika chache, sio muda mfupi. Mabadiliko ya ghafla. Ndio maana ukiingia kwenye daladala, mabadiliko ghafla, sogea. Rudi nyuma. Ghafla mabadiliko.
Lazima.
Ukigoma unateremsha, unaambiwa teremka. Ukigoma konda anakuambia teremka. Ukubali mabadiliko ya ghafla. Kwa hiyo mnapooana unanyang'anywa uhuru wako ghafla. Kuna mabadiliko yameingia. Wakati mwingine unalala bila kuoga, unalazimishwa kuoga. Umerudi nyumbani unasikia muziki yako, leo unaulizwa maswali. Mabadiliko yameingia ghafla. Ile ndio inawatesa watu. Wanaona kama mambo yake yameshabadilishwa ghafla. Marafiki wakati mwingine mwanamke hawataki au mwanamume hawataki. Ulikuwa unataka kwenda kula bata, mwanamume hataki, mwanamke hataki. Vile vitu vyako vyote vimebadilishwa ghafla. Tunahitaji sasa maarifa, akili yako ikubali. Panahitaji mafundisho, unajua. Sisi hatuna mafundisho, vijana wetu hawana mafundisho.
Kabisa.
Wanaoana wenyewe tu. Hakuna mafundisho. Mafundisho ya kutosha kwamba unaingia huku sasa kila kitu chako kinakufa. Unaanza tena upya. Ndio maana sisi wanatembea mwendo ule wa kunyata, ule wa kuanza upya maisha. Ule mnatembea dede, sio mwendo wa ovyo ule. Mnaanza upya, hamna haraka tena, pole pole, usitaki haraka. Usitaki wewe usikilizwe, wewe nani? Msikilizane. Wewe unaingia kwenye ndoa unataka mimi lazima nisikilize mimi. Hapo mtagombana. Wewe nani? Msikilizane.
Kweli kabisa.
Hakuna mazungumzo, mnaishi kwa hasira, kila mtu anataka kuwa mbabe, yeye ndio amiliki, mtakosana. Mabadiliko lazima. Zamani kwa unatoka unalala ukoko, leo huwezi kulala ukoko. Zamani unanunua soda na andazi lako unakula unalala, leo utoe hela ya chakula. Na unaona vijana pochi lake linaisha kwenye wallet, hela inaisha, anaona balaa lingine.
Lakini ndio maisha yamebadilika. Hapa pale panakuwa hakuna shida. Mabadiliko ya maisha, vijana hawana ufahamu juu ya mabadiliko ya maisha. Baada ya kuoana maisha yanabadilika kabisa, yani kila kitu kinakufa, mnaanza upya. Angu ife na baki yetu. Hakuna kitu chako tena. Hata muda huna wa kwako, muda wa familia huyu. Unarudi nyumbani, kila kitu cha kwenu. Halafu lazima kujua mwenzangu anapenda nini, sio mimi napenda nini. Ili muambatane kwenye Mwanzo 2:28 ujue mwenzangu anapenda nini. Kuna kitu, alafu ujue mwenzangu hapendi nini. Ujue kuna kitu hapendi. Kama ulikuwa unaenda kuangalia mipira kwenye vibanda umiza, mwenzio hapendi, unarudi nyumbani unaacha. Yeye ni wa thamani kuliko kibanda umiza na mipira. Sasa wakati mwingine umeoa, maisha yako yako yale yale. Umekuwa sasa kuna shida ya kuwa mwanamume lakini hujawa mume. Umeendelea kuwa mwanamume. Iko tofauti ya mume na mwanamume. Iko tofauti ya mke na mwanamke. Watu wengi wameoa wamebaki mwanamume vile vile. Unatakiwa uwe mume, mabadiliko lazima yatokee, upate jina la mume. Mume ni kiongozi. Mume mtoa majibu ya maswali ya familia. Mama ni mratibu mke. Mke ni mratibu, wewe ni mali ya mtu sasa. Yaani maisha yako yote yanabadilika ghafla. Ukitazama pete ya ndoa utazame mimi ni mali ya mtu. Lakini ukijifanya kuishi maisha yale yale, mara umeenda uwanja wa fisi ukaruka huko sio nini, mara umeenda basi umeisha, mara umeenda kwenye bata ndio utabanduliwa, utabatuliwa, ndoa hakuna hapo.
Hamna ndoa.
Mara unajiamulia mwenyewe kama uko peke yako. Unataka wewe ndio utendewe mema, unataka kuwa we mshindi, hakuna anayekubali kwamba hapa nina mapungufu nimeshindwa. Unataka kila mmoja awe mshindi, hakuna ndoa hapo. Na hii yote tatizo sio la ujana, tatizo la mafundisho.
Hakuna.
Tangu anapoingia kwenye bare inatakiwa vijana wafundishwe. Hakuna jambo kubwa duniani kama la familia. Familia ukiolewa una miaka 25, tafsiri yake ukiishi miaka 80 una miaka mingapi? Karibu 55 ya kuishi dunia na mke na mume. Ni zaidi ulivyoishi shuleni, ni zaidi ulivyoishi na wazazi, zaidi ulivyoishi kazini. Hakuna mahali pa kutulia duniani kama kwenye familia. Na ndio maana unaona watu wananing'inia kwenye daladala milangoni, wanawahi wapi? Nyumbani, kwenye familia.
Nyumbani kweli. Si uongo.
Ukiona mtu anatoka kazini anaenda mahali pengine, alafu ndo anaenda nyumbani, ule nyumba imeshakufa. Anaenda baa, alafu anaenda nyumbani, tayari hakuna kitu huko. Lakini watu wananing'inia milangoni, wanaingia madirishani, wanakimbilia nyumbani. Nyumbani ndio sehemu bora duniani, ndio mahali pako duniani. Mke na mume ni watu bora kuliko mtu yote duniani. Unaondoka kwa wazazi unakuwa na mke na mume. Kwa hiyo watu wanakosa maarifa, wanakosa mafundisho, wanakosa kujua kwamba tayari tunaishi watu wawili, ili tuende pamoja lazima ubinafsi ufe. Lazima hapa tuelewane, tuko watu wawili, sitaki kutendewa, niwe nafanya nini mimi kwa huyu, mimi nafanya nini. Usitake mashindano, lazima kuna wakati ubadilike kabisa. Kama wewe msemaji sana, mke wako mkimya, basi uende naye polepole. Kama mke mkimya, wewe mke msemaji sana, wewe mkimya. Wote kama mmesema, nyumba hiyo haikai hiyo, haitakai hiyo, ni ya moto.
Hiyo nyumba ni ya moto.
Wote mnasema, huyo hamkai. Hata watangazaji hamwezi kusema wote pamoja.
Haiwezi kuwa.
Mmoja anasema, mwingine anasema. Hata wewe mimi na hapa wote hatusemi pamoja.
Kabisa.
Tukisema wote pamoja hapa hakuna matangazo, hakuna kipindi hapa.
Kila mwingine anatakiwa anyamaze, mwingine aongee.
Unaona? Mwingine asikilize.
Kabisa.
Sasa shida nyingi watu hawataki kusikiliza, wanataka waseme tu. Hawataki kusikiliza kwenye familia. Hataki hata kwa nini. Kwa hiyo hawezi kwenda hao kwenye maisha. Ndio maana leo kuna shida. Zamani kulikuwa na mafundisho, lakini wazazi waliwashikilia. Wale ni wageni kwenye familia. Wazazi wale hawana habari. Mwanawe kama wa kike anafanya kazi ana hela, sasa achana naye. Si unatuletea hela. Kama wa kiume ana hela, sema oa mwingine, achana naye huyo. Wazazi sisi tuna matatizo makubwa sana kwenye ndoa sisi sana. Na wale wadhamini wanajifanya wadhamini wale.
Wazazi.
Wale wadhamini wale hawajui maana ya udhamini. Mungu atawadai ndoa zilizokufa. Wanachekelea sausage na ndafu tu kwenye ndoa hiyo. Wanajifanya wadhamini pale mbele, wanakaa kwenye kizimba kile pale mbele kama sisi wa Kristo, wanakaa pale mbele wanne, bibi harusi, bwana harusi na wale matron na patron. Wale wanafikia wanaenda tu pale kuchekelea ndafu na kupigwa picha na sausage. Wale wanapewa dhamana ya ndoa hiyo ambayo inafungwa na Mungu mwenyewe. Mungu atawadai wale. Ukiwapelekea malalamiko wanakuambia hao watu wazima wanajua na wenyewe. Tatizo hata wale wadhamini nao ndoa yao mbovu. Watu wanachagua wadhamini ndoa mbovu. Ndio maana sasa unachagua kimeo aendeshe kimeo.
Ndio maana.
Gari mbovu ivute gari mbovu. Gari mbovu inavutwa na gari nzima.
Haiwezekani.
Na mdhamini gari mbovu anavuta ndoa yako na wewe gari mbovu mtafika. Wale wadhamini tunachaguliaga, wengine unachagua ndugu. Mdhamini anaweza kuwa ndugu. Damu nzito kuliko maji.
Kabisa.
Atapendelea ndugu yake kwenye matatizo. Eti ndugu yake ndo mdhamini.
Kweli.
Unaangalia hata mchungaji anaandikisha anashangaa, hawa ndugu ndio mdhamini. Hapana, kama wazazi hawakuruhusiwa kuja hapa mbele, hatumuhitaji hata ndugu hapa. Ndugu ni nani? Tungeita hata wazazi ba.
Kwa hiyo wazazi wadhamini matatizo makubwa, na sisi wachungaji tunawaacha, hatuwaambii ukweli. Mwenye kosa hatumwambii ukweli, tunaogopa. Mwenye kosa tunafanya basi basi, mwenye kosa tumwambie wewe hufai, unatengeneza kitu kibaya, na kanisa linakusimamisha kwa nguvu, ujue aone hofu, sauti ya madhabahu, sauti ya Mungu. Ingekuwepo hiyo, ndoa nyingi zingerudi kwenye mstari. Lakini tunawaleta watu, tunawabembeleza, wanatuvurugia, wanatuletea watoto ambao hawajaelewa pande zote mbili, watoto wanaharibikiwa, tunapata kizazi cha panyarodi, watoto wanateseka, hawana kosa, hawajasema waletwe duniani, wanawaleta wao, wanatuletea shida, wanaudhalilisha dini. Yaani mambo ya hovyo kabisa duniani hapo. Kulelewa mtoto upande mmoja, kulelewa mtoto hana wazazi, wao watoto wanaharibikiwa, wanatembea na uchungu. Na mimi nimesema kama ningekuwa nina mamlaka kwenye nchi hii, ningesema watu wote wanaozalisha watoto wanawatelekeza kama hao wanatuletea matatizo. Watu wanaozaa labda kama wanataka kuuana. Wanataka kuuana tunawatenga ujue. Wengine wana afya akili, mkiwang'ang'aniza wanauana. Wale tunawatenga, lakini hakuna shida yote. Na hao tunawarudisha kama wazazi, tunasema nao kama wadhamini, tunasema nao kama viongozi wa kanisa. Hawa vijana bado wageni, mambo mengi hawajui hao.
Mimi natamani utoe neno lako moja kwa Haji Manara kutokana na hii changamoto ya ndoa yake kuvunjika, ya mkewe wa pili kuvunjika. Una neno gani, una ushauri gani kwake?
Kwani kuna geni kwenye dini yao? Kuachana sipo tena, wakati mwingine talaka tatu. Nasema tena nitasema nini? Hakuna geni. Watu wanaosema maneno vile kama jambo geni, ujue wala kutengeneza habari tu.
Kweli.
Ni habari tu. Kwa geni liko wapi?
Hakuna.
Watu wameachana, watu wa mashehe wameacha wake zao, na inaruhusiwa kuliko kuuana, kuliko kuvutana.
Kabisa. Kabisa.
Unaishi na mtu utafikiri uko mahabusu. Wenzetu wao wameruhusiwa bwana.
Kabisa.
Kama hamuelewani basi, kama mtu amechoka mnaachana. Geni liko wapi? Mimi naona ni sawa tu, ila watu wanataka kutengeneza habari.
Hakuna.
Wasonge mbele na habari, kutengeneza, watengeneze habari.
Mwache kutengeneza jamani.
Na kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa habari, ni mtu wa kusema. Kwa hiyo watu wakaona tumepata hapa hapa, tuseme tung'ang'ane naye.
Hapa hapa
Lakini mie sioni jambo geni.
Kabisa.
Anaweza akaacha akaoa tena, akaacha akaoa tena. Wanaolewa hata vyuo vinne, vyuo vitano, si vingapi, wanasonga mbele. Hakuna geni.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Sawa. Umemzungumzia Sheikh Kipozeo hapo, na natumai unapata nafasi ya kuzungumza naye sana kwenye mambo mengi sana ya kijamii, lakini pia masuala ya ndoa, kwa sababu ni mtu ambaye huwa unazungumzia sana masuala ya ndoa na vijana, naye pia ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia masuala ya ndoa pamoja na vijana. Ulipata nafasi ya kumuuliza kijana akiwa anataka kuongeza mke wa pili au anaoa mke wa pili, anatakiwa awe na vigezo gani?
Sasa haya mambo ya wale ya dini za upande wa pili ambao mara nyingi wangemuuliza Sheikh Kipozeo wangewaeleza vizuri. Kwa sababu huwezi kwenda kuoa bila kuuliza viongozi wa dini yako. Kwa hiyo kijana yote akitaka kuongeza mke wa pili aende kwa rafiki yangu Kipozeo na mashehe wengine watamueleza vizuri sana.
Kabisa.
Mimi wakati mwingine ukidandia dini za watu kuzieleza ndio unaleta ukorofi.
Okay.
Hiyo ya kwangu mwenyewe bado sijakamilisha. Hakuna kuna mtu mwingine kabisa anafanya miadhala anaeleza dini za watu wengine. Anajifanya anaijua sana. Sasa hiyo matatizo ujue. Ukiwa dereva bodaboda huwezi kujua gari mpaka ujifunze.
Okay. Sawa.
Au dereva wa guta ukadandia bodaboda hujajifunza utaanguka, utakufa.
Lazima.
Na utaendesha kwa upotofu, utaua watu. Kwa hiyo haya mambo haya wako viongozi wao wa dini. Na mimi nimeishi nao wengi tu, kina Sheikh Ashir Hamedi kule Vikuge, mke wake Sheikh Idrisa, nimeimba kaswida, nimeswali msikitini, nimeelekezwa ujue. Mimi ni mtu. Sisi wa Tanzania ni watu. Haya mambo ya dini haya. Haya mambo ya dini wakati tumeletewa na wazungu na Waarabu. Sio haya, situtenganishe haya.
Kabisa.
Tunabaki kwenye thamani moja tu. Ndio maana tukifa wote tunaoza. Hakuna maiti ya tajiri wala maskini.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo sisi ni watu bado. Haya mambo ya dini haya. Na ndio maana wakati mwingine narudia tena kusema kila wakati. Hata salamu mahali pa serikali utasikia asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Za nini hizo? Tumsifu Yesu Kristo. Za nini? Tuna salamu moja. Na mimi napinga sana hiyo. Salamu yetu inayotuunganisha wa Tanzania ameileta Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais mama. Na hakuna kitu ambacho nimependa kama hicho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hizo salamu nyingine nendeni kwenye nyumba zenu za ibada.
Kabisa.
Nikisema hivi watu wanakasirika. Kuna watu wanataka wajionyeshe kama wacha Mungu mbele za watu. Pengine msikitini wenyewe haendi, kanisani haendi, akikaa pale anatusumbua. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa maana yake nini? Mwana kondoo ameshinda. Tunaitikia utafikiri tuko chekechea. Amen. Amen. Utafikiri katuweka watoto wake chekechea. Maana yake nini? Tupe salamu moja inayotuunganisha wa Tanzania. Na mama Dr. Samia Suluhu Hassan ameileta. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iende. Watu wanakasirika nikisema hivyo.
Na wengine wananitukana, kimya nabaki pale pale. Wenzetu wa Kenya wameenda kwenye ukabila uliwatesa. Sasa wamerudi sawa sawa. Sisi udini kila tunaposimama tunataka sifa kuonekana kama sisi hapa ndio. Kwanza hiyo hata Bwana asifiwe sio salamu ya Yesu. Yesu mahali gani amesema Bwana asifiwe? Ni mambo tu sisi tunataka sifa, tuna slogan kibao, uhuru wa Yesu, si wa nini wa milele.
Hakuna.
Kila mtu ana ya kwake. Sasa tunasema ngapi sasa? Tukiwa pamoja pale Anglikana anasema ya kwake, Moravian anasema ya kwake, Pentecost anasema ya kwake, sijui nani anasema ya kwake. Tutamaliza na salamu.
Kabisa.
Utafikiri tunatoa pongezi. Mikutano mingine, hotuba nyingine pongezi 75%, hotuba 25%. Sisi pale na salamu 75%, jambo la maana 25%. Tupo kwa ajili ya salamu, tunafungua makanisa wenzetu. Hapa baba ni kikao cha serikali, hatufungui kanisa hapa. Tunataka kuona mambo ya nchi. Ehe, nchi hii haina dini, watu wake wana dini. Sasa tuletee dini kwenye nchi. Unasimama, mimi nakataa. Kwa hiyo mtu anayetaka wake wawili, wake watano, wangapi, aende kwa viongozi wa dini. Kule watamuelekeza cha kufanya. Lakini alichoniambia Sheikh Pozeo rafiki yangu, akaniambia sio lazima, kuna vigezo vyake.
Sio lazima.
Ukiweza kuwahudumia, ukaweza hizo zamu za kulala hapo wewe. Sio waoe watese, wafanye kama majembe yako, hapo utakuwa umewaonea.
Okay.
Kwa hiyo dini inaruhusu, dini nyingine zinaruhusu, watu walaumu.
Sawa.
Ndivyo ilivyo dini yao. Na huwezi kumlaumu mtu kwa dini. Ningezaliwa kwa Wahindi mimi ningekuwa Mbudha ujue. Mungu wao ng'ombe ambao kwetu si kitoweo. Wala huwezi kunilaumu. Ndio babangu Mbudha ujue. Vitu ambavyo duniani nilimwambia huwezi kumlaumu mtu kimo. Mimi nimezaliwa hivyo hivyo. Huwezi kunilaumu rangi, ndio rangi yangu. Huwezi kunilaumu kabila. Makabila mengine wewe hakuna kabila bora. Wote tusingezaliwa kwa babako wa kabila moja, wote tusingezaliwa huko. Kabila ni kitu tu ambacho tunapewa duniani. Mimi nimezaliwa mtu. Vitu vya kijingajinga vya dunia, dini. Mimi nimekuja hapa duniani nimepewa dini tu. Vitu vingi nimepewa jina. Unaweza ukaitwa jina Papai, wewe unakubali hivyo hivyo. Watu wanakuzomea Papai, Papai. Ndio jina umepewa, utalikataa baadaye. Watu wanakataa hata rangi zao, weusi anaukataa ndio anapata madhara. Hivyo ni vitu umepewa zawadi ujue. Kwa hiyo huwezi kunilaumu mimi kwa dini. Dini ni nini? Sisi tulikuwa na dini zetu, hizi dini zimeletwa na watu. Ndio maana hatuziwezi, tunapambana ujue. Kila mtu anajifanya anajua. Makanisa kibao, ujue ile ni shida ya kutoelewa. Kila mtu anafungua kanisa anajifanya ndio anajua kuliko mwingine. Tunapambana na tutaenda we mpaka tutafika kubaya ujue.
Kweli.
Tutalishana vitu maepo, tutalishana mpaka wengine tutauza dona la upako.
Mafuta ya upako.
Yani tutahangaika kwa sababu hatujui, sio ya kwetu. Na tunarudi kama kwenye uganga uganga ya kwetu. Sisi asili yetu ni uganga. Ushirikina ulikuwa unajua ilikuwa dini ya Mwafrika. Ndio maana Mwafrika asome apindukie, ushirikina asahau.
Hawezi kuacha.
Hata kama wanacheza hivi mipira, timu za ndondo nasikia na uchawi humo. Sasa tumgeenda kombe la dunia. Yaani ushirikina ni dini ya Mwafrika. Wazungu walipokuja wakasema za kishenzi, fukuza. Lakini leo hii tunarudi kule kule kwa sababu hizo dini za wageni zinatushinda. Na wenyewe waliotuletea leo wana mambo ya ovyo. Kwa hiyo tukaona tuingize basi tuchanganye. Sasa tunachanganya kama wanyama wawili, kichwani mbwa, nyuma kondoo, ndio tunateseka.
Ndio tunaumia.
Wanataka kutengeneza mnyama mwenye maumbile tofauti. Na huku tunataka Ukristo kidogo, tunataka ushirikina, acha ututese ujue.
Uislamu tunautaka.
Huku Ukristo kidogo kama si wachungaji, huku ushirikina.
Kabisa.
Kwa hiyo tunatengeneza mnyama asieleweka, huku kondoo, huku mbwa. Mnyama mmoja huyo huyo. Ndio tunapata tabu sana.
Tunateseka.
Na vijana sasa hawaendi.
Tunateseka sana. Okay.
Wanaona mazinga umbwe tu, hawatuelewi tena. Hawaendi. Ndio tunapoteza vijana.
Kweli. Kweli.
Miaka 30 ijayo hutaliona kanisa. Sababu vijana wataona mazinga umbwe, mazinga umbwe hawaendi.
Kweli kabisa.